Karibu sana, karibu sana, karibu sana ndugu mpendwa. Tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Karibu sana, ni muda mzuri, muda mzuri. Tujifunze neno la Mungu. Jana tulikuwa na somo nzuri sana ambalo tulijifunza madhara ya umbea. Na leo tutajifunza ndoa na talaka. Haleluya. Leo tutajifunza ndoa na talaka. Ndoa na talaka. Nikuombee Mungu akuwezeshe tuende kwa pamoja, tuendelee ili tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Amani ya Kristo iwe na wewe. Wewe ambaye unakwenda kunisikiliza, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, shangazi, mjomba, jirani, ndugu, yeyote ambaye unakwenda kunisikiliza, ninakuombea Mungu akutane na mahitaji yako. Haleluya. Furaha yangu ni kuona ukifanikiwa katika njia zako, na ikiwa kuna changamoto za maisha basi mwachie Mungu ayatatue. Mtegemee Mungu. Maana katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba usizitegemee akili zako, bali mtegemee Kristo Yesu kwa kila jambo unalolifanya. Amen. Na bila kukuchelewesha, somo letu la leo ni ndoa na talaka. Tunapojua wote tunajua kwamba Mungu ndiye alianzisha ndoa. Ni Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Wakati alimuumba Adamu, na alipomuumba Adamu, Mungu alikuwa amemaliza kuumba kila kitu. Wanyama porini, misitu, bahari, samaki ndani yake na viumbe vingine vya ajabu humo. Maandiko yanasema kwamba mbingu na nchi vilikuwa vimekamilika, vilikuwa vimeisha. Lakini akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kisha baadaye Mungu akasema wacha nimfanyie mtu wa kufanana naye. Baadaye akamuumba Eva kupitia ubavu wa Adamu. Sote tunaelewa maisha ya uumbaji sababu tumesoma sana kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo tunagundua kwamba hayo yote tunagundua kumaanisha kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Yeye ndio alianzisha ndoa. Na alianza ndoa ya watu hawa wawili. Watu wawili, Adamu na Eva. Adamu na Hawa. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 22. Nasema hivi, sura ya kwanza mstari wa 27, sorry. Mstari wa 27 nasema hivi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hivyo tunaona kwamba Watu ambao wamepewa mamlaka, watu ambao wamepewa mamlaka ni mume na mke. Ni mume na mke. Mume na mke ndio walipewa mamlaka na Mungu ya kutawala. Ilikuwa ni ndoa takatifu. Mungu akawapa mamlaka. Mungu akawapa mamlaka. Na hapa ndipo kuna changamoto kubwa sana mtu anapokuwa akisoma Biblia. Usipokuwa na uelewa mpana, usipokuwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu, unajichanganya hapa. Watu wengi wanasema kwamba lile tunda walilokula Adamu na Eva katika shamba la Edeni, eti kwamba walikula, walizini, walifanya tendo la ndoa, ndipo ndio ilikuwa dhambi ya kwanza. Hapana, huo ni uongo mkubwa. Huo ni uongo mkubwa sana, ni uongo usiopingika. Kwa sababu kabla Adamu na Eva hawajamuasi Mungu, Mungu mwenyewe aliwabariki. Aliwabariki akisema, zaeni muongezeke. Sasa wazae waongezeke kwa njia gani? Kama kweli walifanya tendo la ndoa ndipo wakamuasi Mungu. Kumbe mimi nikuhakikishie kwamba hawakufanya tendo la ndoa ndipo wakamuasi Mungu, hapana. Isipokuwa katika shamba ya Edeni mulikuwa na mti wa mema na mabaya. Huo mti ndio Mungu alisema kwamba huu mti msiguse, wala matunda yake msile, maana mkila mti huu mtajua kupambanua mema na mabaya, pia mtakufa. Jambo la pili, kwenye shamba la Edeni kulikuwa na mti wa uzima. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo vizuri utaona kwamba kipindi tu walipougusa ule mti wa mema na mabaya, walipokula tunda la mema na mabaya, haraka sana Mungu alimtuma kerubi kuja kuzingira mti wa uzima ili wasiuguse. Kwa hivyo ni kuhakikishie kwamba dhambi walioitenda Adamu na Hawa kumwasi Mungu ilikuwa ni kutokutii agizo la Mungu alilowaambia kwamba msikule tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo tu. Walishindwa kutii sheria ambayo Mungu aliwaagiza katika shamba la Edeni. Wale wanaofundisha kwamba ilikuwa ni walikutana kimwili au walifanya tendo la ndoa ndipo waliasi, hayo ni mafundisho ya uongo, kwa sababu maandiko matakatifu inashuhudia kwamba katika shamba ile matunda yote yalikuwamo, chakula cha kila aina kilikuwa mle ndani. Na kwa sababu hiyo pia, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo unaona kwamba matunda ya ujuzi wa mema na mabaya pia yalikuwa hapo ndani, na matunda ya mti wa uzima yalikuwa pale. Kwa hiyo wale ndugu zetu, baba yetu Adamu alikiuka sheria ya Mungu, alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa hatuko huko sana, lakini somo letu ni ndoa na talaka. Unisikilize vizuri sana. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, lakini Mungu aliichukia talaka. Unielewe vizuri. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na Mungu anaichukia talaka. Mungu hakumuumba Adamu alafu akamfanyia msaidizi ili wawe na maisha ya kupeana talaka. Hapana. Na hakuna siku moja, hakuna mahali ambako Biblia inashuhudia kwamba Mungu, Adamu, hakuna mahali ambako Adamu alimkataa Eva. Hakuna katika maandiko matakatifu, hakuna. Kwa hiyo utagundua kwamba tu waliishi maisha ya upendo, ya furaha katika ile shamba la Edeni. Majuto yalianza tu pale walipoasi sheria ya Mungu, ndipo wakaanza kuona uchungu wa maisha. Haleluya. Ndoa ilikuwa ya kudumu. Mungu aliumba ndoa ikiwa ya watu hawa wawili ili iwe ndoa ya kudumu. Ili iwe ndoa ya kudumu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 19. Haraka haraka nikupeleke kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 na mstari wake wa 5. Nasema hivi. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Tunafundishwa habari ya ndoa katika kitabu cha Mathayo kwamba mtu ataacha baba yake na mama yake, atakwenda kuambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili huu mmoja. Mwili mmoja ni kumaanisha nini? Si kusema kwamba mtakuwa mwili mmoja kwamba kusema sasa tumeoana tutajiunga tukue mwili mmoja, watu wakituona wanatuona tuko mtu mmoja. Hapo inamaanisha mkiwa mume na mke, kitu cha kwanza tabia zenu zitafanana. Mtakuwa watu wenye kuhurumiana, mtakuwa watu wenye kusameheana, mtakuwa watu wenye kuvumiliana katika kila hali. Huo ndio mwili mmoja ambao unaotamkwa hapa. Mtavumiliana, mtasameheana, mtahurumiana, na tabia zenu zitafanana. Angalia experience hii. Ukiona ndoa ya watu wenye kupendana, wenye kuwa na mshikamano, mambo yao yote wanayafanyia kwa pamoja. Ukiwatazama, hata kama mwanamume awe mweusi, mwanamke awe mweupe, hata kama mume awe mrefu, mke awe mfupi, lakini ukiangalia maisha yao, ukikutana na wao tu unaona wanafanana. Fanya hiyo experience ya wanandoa ambao wanaishi maisha ya furaha, maisha ya upendo, maisha ya kuvumiliana, maisha ya kusameheana, maisha ya kuhurumiana. Wakati mwingine utawaona kama wanafanana. Unaona? Ukiangalia sura zao ni tofauti, lakini tabia zao utaona zinafanana. Ni kwa nini? Wamekuwa mwili mmoja. Haleluya. Kwa hiyo kinachofanya ndoa iitwe kwamba mtakuwa mwili mmoja ni kufanana tabia. Ndio maana Yesu akasema kwamba nao watakuwa mwili mmoja. Na maandiko matakatifu inatuambia kwamba kitu ambacho kinaweza kutenganisha ndoa ni kifo. Mmoja afe, hapo ndio ndoa inaonekana imetengana.
Tusome kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 9. Kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 9. Nasema nini? Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Haleluya. Mstari wa 10 naendelea. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Yesu akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine, huyo amezini. Kwa hiyo Mungu anataka ndoa iwe endelevu, kuachana mpaka kifo. Ndicho kenye Mungu anataka kwetu kama wanadamu ambao tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anataka tukioana tuishi maisha yetu yote mpaka mmoja atakapo kufa. Ndipo useme nilikuwa na mwenza wangu, nilikuwa na mwenzangu na ndoa, lakini kifo kimetutenganisha. Lakini ukimwacha mke wako na kwenda kuoa mke mwingine, Biblia inatuhakikishia kwamba umezini. Umezini. Na mkewe, ukiacha mume wako na kwenda kuolewa na mume mwingine, mbele za Mungu wewe ni mzinifu. Mbingu hautaiona kamwe. Mbingu za Mungu, mbingu ya Yesu Kristo ambaye alisema naenda kwa Baba kuandalia makao, hautaiona kama uliacha bibi yako na kwenda kuoa mwanamke mwingine kamwe. Paulo ndo ametuambia kwamba kama umeachana na bibi yako basi na ukae hivyo. Ni mambo magumu, na nadhani kwamba sababu injili potofu zimekuwa nyingi duniani, huenda usinielewe, lakini gundua kwamba ukiacha bibi yako na kwenda kuoa mwanamke mwingine, na kama bibi yako angaliki anaishi, mbele za Mungu wewe ni mzinifu, unafanya dhambi ya kuzini. Mbele za Mungu unafanya dhambi ya kuzini. Na ukiacha bwana yako unaenda kuolewa na mwanamume mwingine, unafanya dhambi ya kuzini kama bwana yako angaliki. Bwana tusaidie sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome kitabu cha Luka sura 16. Tusikie Luka anatuambia nini. Kitabu cha Luka sura 16 na mstari wake wa 18. Anasema hivi: kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini pia. Oh, nilioa huyu mwanamke, unajua bwana yake alimtelekeza, alikuwa tena amjali, nikaona basi nimuoe. Na weye mwenye ulioa na weye mwenye uliolewa, wote munazini, wote ni wazinifu mbele za Mungu. Na hii ndiyo dhambi itapeleka watu wengi jehanamu. Unakuta mtu anasema mimi ni mtumishi, anaacha bibi yake wa ndoa, anaenda kuoa mwanamke mwingine. Aseme magumu imekuwa mingi. Mbele za Mungu wewe ni mzinifu. Wewe ni mzinifu. Mbingu za Bwana usahau. Tusome kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma maandiko mengi leo kwa sababu swala la ndoa ni swala ambalo watu wengi wanalitetea kwa sababu wao walishaingia kwenye mtego huo wa kuacha wake zao na kwenda kuoa wanawake wengine. Sasa wanakalia kutetea swala la ndoa, lakini swala la ndoa ni Mungu ndio alianzisha ndoa na alianzisha ndoa ya watu hawa wawili.
Wewe tetea kisi ujuavyo, lakini ujue kwamba wakati unaoa mwanamke mwingine na unaacha bibi yako mwenye ulianzaka kuoa mbele za Mungu, wewe ni mzinifu. Mbingu usahau, mbingu za Yesu Kristo usahau. Hii nakwambia ni kweli na amina. Kama bibi yako angaliki duniani anaishi, kama bwana yako angaliki duniani anaishi, na wewe unaenda kumuoa, usahau mbingu ya Yesu Kristo, hautaingia. Sababu ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu. Tusome kitabu cha Warumi, tusikie kinatuambia nini. Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Tusome mstari wa 3 usikie kisi nasema mtu wa Mungu. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzizi, manake mzinifu. Ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Haleluya. Manake ni kumaanisha kwamba wakati umeolewa na bwana yako na umefika mahali kwa sababu zenu mumeachana, ukienda kuoa mwanamke mwingine, wewe ni mzinifu, wewe ni mzizi, ni mzinzi, ni mzinzi. Haleluya. Najua utaitika amen, sababu hiyo maneno ni magumu kwa wewe mwenye uliacha bibi yako na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Hauwezi kuitika amen, hiyo ninajua. Lakini ujue kwamba mbingu za Mungu usahau, mpaka uache wewe mwenyewe uliowaka uende uoe mke wako wa ndoa kama angaliki hai. Ndio kwenye kuko shida hapa kwa watu wengi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tusome kitabu cha Mathayo. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 31. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 31. Inasemaje? Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Isipokuwa kwa habari ya uasherati. Lakini kuna jambo moja nataka nikwambie hapa. Watu wengi wanaacha wake zao kwa sababu ya hii andiko. Lakini Yesu alikuwa wazi katika andiko hili. Yesu alikuwa wazi katika andiko hili. Wacha nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona kumbe mtu akiachana na mke wake na kuoa mwanamke mwingine amezini.
Lakini kwa sababu ya andiko hiyo ya Mathayo, watu wengi wanasema unaruhusiwa kuacha bibi yako pale tu unapomkamata ukoni, unapomkamata akiwa anafanya uzinifu na mtu mwingine. Wacha nikwambie, tusome maandiko vizuri. Kitabu cha Marko, ndiko Marko anafafanua vizuri. Unajua Mathayo yeye hakufafanua vizuri, lakini Injili iko wazi. Marko anafafanua vizuri. Sura ile ya Marko sura ya 10 na mstari wake tuanze ule wa pili. Nasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza. Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Mafarisayo walienda mbele za Yesu wakitaka wajue atawajibia nini kuhusiana na habari ya ndoa, kwa sababu Musa aliwaruhusu ukimkamata mke wako na mwanamume mwingine umwandikie hati ya talaka kwamba huyu si mke wangu. Sasa watu wengi wamejipatia fursa hapo kusema kwamba ninaweza kumwacha mke wangu nikimkamata na mwanamume mwingine. Sikia sasa. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaambia nini? Wakasema, Musa alituruhusu, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Ugumu wa nini? Ugumu wa kutokusamehe. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kumbe alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Haleluya. Ukiendelea hapo utakuja kuona tunarudia rudia yale maneno ya kusema kwamba mume akienda kuoa mke mwingine na bado mke wake angaliki, huyo anafanya uzinifu. Na Yesu alikuwa anasema, Yesu aliwaambia wana wa Israeli, wale Mafarisayo wajue kwamba Musa aliruhusu jambo lile la talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ugumu wa kutokusamehe. Nyinyi mlishakuwa mwili mmoja na mwenzako amekosea, kwa nini usimsamehe mpaka uende kuoa mwanamke mwingine? Bwana aturumie sana. Kwa hiyo mimi ninasimama kinyume cha kuvunja ndoa kwa jina la Yesu. Ndoa yako isivunjike kwa jina la Yesu, kwa sababu zisizo na maana, kwa sababu tu amezini na mtu mwingine, kwa jina la Yesu. Na wewe mama ambayo unakwenda kuzini na mwanamume mwingine, hiyo tabia ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mbona wanaume wanapokwenda kuzini nje, wanawake hawapatiagi wanaume talaka juu ya nini? Nakuuliza wewe mwanamume, wakati ulikuwa naenda na unakwenda kuzini nje ya ndoa yako, mbona mwanamke wako hajakupatia talaka? Yesu anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, kwa sababu ya kushindwa kuwasamehe watu wengine, ndio maana hayo yanatokea. Tuwe na mioyo ya kusamehe. Na tumesema kwamba kuwa mwili mmoja Ni kufanana tabia, kuwa wavumilivu, kuwa watu wenye kuhurumiana, kuwa watu wenye kusamehe. Haiwezi kuwa ndoa yenye mnashindwa kusameheana kwa mambo madogo madogo. Na ndoa zingine zinavunjika hata si kwa sababu tu ya nimemkamata ukoni na mwanamume mwingine. Ndoa zingine zinavunjika kwa mambo madogo madogo tu, madogo madogo haya tu. Nimesikia kwa fulani, nimesikia habari za umbea zikiingia hapo ndani, ndoa inavunjika. Tuachane na tabia za kuvunja ndoa zetu. Nimalizie na jambo hili. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye unayeunganisha ndoa ya mwanamke mwenye aliachana na mume wake, wewe ukaingilia ndani na kuunganisha ndoa hiyo mbele za Mungu, na wewe unashiriki uzinifu. Wewe mchungaji ambaye unaunganisha ndoa ya mwanamume ambaye aliacha bibi yake, alikataa bibi yake, na huyu mke wake bado anaishi, na wewe mchungaji mbele za Mungu umefanya dhambi, unashiriki uzinifu wa watu hao. Mbingu ya Mungu na kuhakikishia hutaingia. Tusidanganyane. Tusidanganyane, tusidanganyane. Mbingu ni mbingu ya watakatifu. Mbingu sio mbingu ya wazinifu, hapana. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji na mtu anakuja kwako, unajua mchungaji, tulipitia shida nyingi mpaka tukaachana na ule mume wangu ama bibi yangu, na hivi nimeona mpango wa kuoa, nataka nioe sasa kwa sababu kuikala hivi sitaweza, unajua niko na mwili. Sawa, uko na mwili. Je, wakati ulikuwa unaachana na mke wako, wakati ulikuwa unaachana na mume wako, au kujua kama wewe uko na mwili? Ndio swali la kujiuliza kwanza. Sawa, uko na mwili, lakini je, wakati ulikuwa unaachana na bwana yako, wakati ulikuwa unaachana na mume wako, sababu ya mambo madogo madogo ambayo mnaweza kusameana kama Wakristo, au kujua kama wewe uko na mwili? Mpaka tu nataka mtumishi wa Mungu aingie na yeye muzambi ya uzinifu kama wewe. Mtu wa watu alishafanya kazi ya Mungu miaka mingi juu yako tu. Sababu mchungaji anaanza kuangalia sasa, huyu nikimkatalia si atatoroka kanisa, basi acha tufanye tu hivi. Unamuingiza mchungaji muzambi bure bure. Nikiacha kuunganisha hii ndoa, huyu ataasi kanisa, ataenda kwa mchungaji mwingine, basi acha tufanye hivyo tu. Unamuingiza mchungaji wako muzambi. Na sisi wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, wakati unapata nini? Unapata watu kama hao, simama kwa msimamo kama ule wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ambia kwamba mimi sitaki kwenda jehanamu, mimi sitaki kwenda kuzimu, mimi sitaki nifanye kazi ya Mungu alafu nikose mbingu. Nitaunganisha ndoa halali. Kama bibi yako alishaka kufa na unataka kuoa tena, hiyo ndoa nitaiunganisha, iko halali. Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Najua wewe mwenye uliachaka bibi yako hauwezi kuitika ame, najua hiyo. Na wewe mwenye uliachaka bwana yako unataka tena uolewe, hauwezi kuitika ame. Kama uko na mume mwingine na ule mume wako angaliki hai, utafanya kazi ya Mungu na mbingu hautaiona. Hiyo nakuhakikishia kwa jina la Yesu. Mpaka urudiane na yule bwana yako, Mpaka urudiane na ule bibi yako. Na hiyo ndio ushauri sisi wachungaji tunapaswa kuwapatia watu kama na hawa. Tusome Biblia vizuri. Tusome Biblia yetu vizuri. Umshauri, mwambie kwamba maandiko yanasema kama bwana yako angaliki hai na ukiolewa na mume mwingine, mbele za Mungu utakuwa unazini. Kwa hiyo hata ukikufa mbingu hautaiona. Hata Yesu akija leo aje kunyakua kanisa, mbingu hautaiona. Tuambie watu ukweli. Tusikubali kuingia kwa mtego watu wa Mungu, kwa sababu ninaweza kupoteza washirika. Hapana. Angalau kama atatoroka kanisa, lakini tuwe tumemwambia ukweli. Au anajua kwamba mimi mchungaji aliniambiaka hivi, huyu mwanamke niko naye ni mwanamke wa pili mbele za Mungu, niko ninazini. Kwa hiyo nikikufa leo mbingu sitaiona sababu niko mzinifu. Kwa hiyo dawa ni kuachana na huyu na kumrudilia yule niliyokuwa naye wa zamani. Na hakuna jambo linaloweza kuwafanya mrudiane, ni msamaha tu, kusameana. Wachungaji, tusiingie kwenye dhambi hizo za ujinga. Hiyo ni dhambi ya ujinga. Unaenda kuunganisha ndoa ya mtu mwenye mke wake angaliki iko hai anaishi, na wewe unaenda kushiriki dhambi ya uzinifu. Wachungaji, tuepukane na dhambi za ujinga za namna hiyo, kwa sababu maandiko matakatifu yako wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kujua ukweli huu, baada ya Yesu kufunua jambo hili vizuri, angalia watu wote waliofanya kazi ya Mungu katika Agano Jipya. Hautaona mtu mwenye aliowaka, mtumishi mwenye aliowaka wanawake wawili na akaendelea kufanya kazi ya Mungu na akawa na sifa njema. Hakuna. Watu ambao wanachukua wanawake wawili, utaangalia wote wanachukua mfano katika Agano la Kale. Si fulani alikuwa na wake wawili, si yule alikuwa na wake wawili na ni watumishi wa Mungu. Maandiko matakatifu inasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 31 na mstari wake wa 31, kama sikudanganyika. Niwacha nimalizie na hilo andiko. Yeremia, kitabu cha Yeremia, sababu inawezekana utasoma kitabu cha Yeremia 31:31. Maandiko matakatifu inasema hivi: angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao. Bali, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo usiangalie, oh, mbona Daudi alikuwa na wanawake wengi? Mbona Gideoni alikuwa na wanawake wengi? Oh, mbona Ibrahimu alikuwa na wanawake wengi? Oh, mbona Yakobo alikuwa na wanawake wengi? Na mimi nitaoa mwanamke wa pili. Sijui vilikwenda vikazarika. No, Mungu anasema nitafanya agano jipya na taifa langu, na sheria zangu nitaziweka ndani ya mioyo yao. Sikia sasa, walikuwa wanakuja kumjaribu Yesu kusema ni halali kumwacha mwanamke ili uoe mwanamke mwingine. Yesu akawaambia kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Unasikia sheria ya Mungu gisi iko matata. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, kwa sababu yenu nyinyi mnashindwa kusameana, mnashindwa kuhurumiana, mnashindwa kuvumiliana, mmeweka ugumu katika mioyo yenu. Ndio maana Musa aliwaandikia amri hiyo. Na kwa sababu hiyo mjue kwamba Yesu anawaambia mjue kwamba mtu akioa mke mwingine na mke wake angaliki, Huyo hata aendelee kuwa mtumishi mbele za Mungu ni mzinifu. Na si yeye peke yake, na mchungaji mwenye aliunganisha ndoa hiyo anazini mbele za Mungu. Kwa hiyo na weye mwenye uliunganisha ndoa, na weye mwenye ulioa huyu mwanamke mwingine na bwana yake angaliki, na wewe mwenye uliolewa na huyo mwanamume na mume wake angaliki, mbele za Mungu wote mnazini. Mbingu za Mungu msahau mpaka pale mtakapoachana, kila mtu arudilie mume wake au mke wake, yule wa zamani, yule wa ndoa, yule mwenye anajulikana mbele za Mungu, ndipo mtaurithi ufalme wa Mungu, sababu ni hapo mnapata toba na kuungama kwa dhati. Bwana akubariki sana. Bwana akupe moyo huo wa kutambua kwamba huyo mwanamke ninayeishi naye wa pili, mbingu sitaingia, na huyu mwanamke ambaye nilioa na bibi yangu angaliki anaishi, mbingu sitaiona. Anayeweza kukuwezesha kutambua hayo ni Roho Mtakatifu. Mungu akubariki mtu wa Mungu unayenisikiliza. Sambaza ujumbe huu, share na watu wengine, ili kwamba turekebike, tujiepushe na kuingia kwenye ndoa ambazo tunajidai tuko katika njia ya halali, kumbe mbele za Mungu tumepotoka. Ndoa ya halali ni ile ndoa yako ya mke wako wa kwanza, na huyo ndio Mungu anahesabu ndio mke wako. Bwana akutie nguvu na Bwana akubariki. Amani ya Kristo iwe nawe. Amen. Mbingu za Bwana zitaingia watakatifu.